4 na 45. Mathayo 24, 44 na 45.
Nasema, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja.
Naam. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyoidhani mwanadamu yuaja. Endelea.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili,
Ni nani basi mtumwa mwaminifu mwenye akili,
ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake, akawapa watu chakula cha wakati wake?
Akawapa watu chakula kwa wakati wake? Biblia imetuambia kwamba jiwekeni tayari, jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyoidhani mwanadamu yuaja. Na ikaendelea kusema hivi, ni nani basi mtumwa mwaminifu ambaye bwana wake amemweka kuwapa watu wake chakula kwa wakati? Na tumeambiwa tujiweke tayari. Sasa tumeambiwa na Biblia tujiweke tayari. Ni wangapi huwa wanasoma Biblia kila siku? Kila siku wanasoma Biblia. Ni wangapi? Nikiwa mmoja wao huwa nasoma Biblia. Naam. Jiwekeni tayari. Funzo ambayo nitatoa ni kwamba ni majaribu na dhiki, ambayo ni fundisho ambayo nitaitoa. Tumeambiwa tujiweke tayari, saa msioidhani mwanadamu yuaja. Lakini sasa tunataka kuangalia tutajiwekaje tayari, na tukijiweka tayari tunafaa tuzingatie nini na nini haswa, kwa sababu tunaishi kipindi cha mwisho. Nisaidie hapo hapo 24 Mathayo 12. 24:12 Mathayo inasemaje?
24:12. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, ati upendo wa wengi utafanya nini?
upendo wa wengi utapotea. Utapotea.
Utapoa ama utapotea?
Utapoa.
Upendo wa wengi utapoa. Na tumeambiwa tujiweke tayari. Kwa sababu gani tujiweke tayari? Kipindi kinakuja ambayo ni majaribu na dhiki, ikianzia kwetu sisi tuliofikiwa na mwisho. Na tunaambiwa katika Biblia, nisaidie kitabu kile cha 14:24 ama 22, Matendo ya Mitume 14:22, Matendo ni ya Mitume.
14:22 kitabu cha Matendo.
Naam.
Wakifanya imara roho za wanafunzi
Wakifanya imara roho za wanafunzi
na kuwaonya wakae katika ile imani,
na kuwaonya wakae katika ile imani.
na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
Ati imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu katika njia ya dhiki nyingi. Kwa hivyo kitu cha kwanza tunaangalia katika Biblia ni kwamba tunafaa kuingia katika ufalme wa mbinguni katika njia ya dhiki. Kwa hivyo Biblia inaposema kwamba jiwekeni tayari, ina maana kwamba kujiweka tayari ni kuwa tayari kwa hali ya dhiki ambayo itatupata sisi. Tutafikiwa na mwisho wa dhiki ambayo tuliambiwa katika Danieli 12:1, matokeo yake hajawahi kutokea duniani. Lakini Yesu akaja pia tena akasisitiza katika Mathayo 21, Mathayo 24:21, Mathayo 24:21.
Mathayo 24 mstari wa 21. Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa
Kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa
ambayo haijatokea namna yake
ambayo haijatokea namna yake
tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa,
tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
wala haitakuwapo kamwe.
Kwa hivyo Yesu ametuambia tena kwamba kutakuwako dhiki ambayo haijawahi kutokea ulimwengu hata sasa, na tumeambiwa tujiweke tayari, tujiweke tayari. Kwa sababu gani tujiweke tayari? Kwa sababu kipindi kinakuja ambayo tutalazimika kukana imani yetu. Wajua kuna wengine ukiwaambia kwamba wakati Petro alisema mimi nitakaa na wewe Bwana Yesu, hata chochote kikitokea sitakutoroka. Lakini Yesu akamwambia jogoo haitawika kabla wewe hujanikana. Lakini sasa kipindi chetu kuna kuja kipindi hatutakana Yesu mwenyewe, lakini tutakana imani ambayo tulikabidhiwa sisi watakatifu, ambayo tulitoa kwa Yesu. Tutaikana hiyo imani na tutakuwa wa kwanza kuikana, kwa sababu kuna wengi ambao waliokana hiyo imani. Lakini sikiliza vile Biblia inavyotuambia, Mathayo 11:12 na 13. Mathayo 11:12 na 13.
Kuingia katika ufalme wa mbinguni sio kazi rahisi. Inafaa tujiweke tayari kwa chochote kile. Soma.
Mathayo 11:12 inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
Naam. Hata sasa. Ati ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka,
Nao wenye nguvu wafanya nini?
wauteka.
Wauteka. Wenye nguvu watauteka. Na tulisoma katika 21:27 Ufunuo, kamwe hakitaingia chochote kilicho kinyonge. Sasa tukaambiwa kwamba hapo mbinguni wenye nguvu ndio watakaouteka. Wenye nguvu ndio watakaouteka. Kwa sababu gani? Tumekabidhiwa imani mara moja tu, tuishindanie. Lakini tusipoishindania tunaambiwa maneno yafuatayo. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 4 mstari wake ni wa 6. Wakorintho wa kwanza 4 mstari wake ni wa 6.
Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 6.
Naam.
Basi ndugu, mambo hayo nimeyafanya kuwa mfano wa mimi.
Basi ndugu, mambo hayo nimeyafanya. Uko ngapi? Wakorintho wa kwanza 4, enda wa pili 4:6.
4:6.
Wa pili 4:6.
Wakorintho wa pili 4:6 inasema hivi: kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
Naam. Naam. Endelea.
Mstari wa 7, lakini
Naam. Lakini tuna hazina.
tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu.
Naam. Naam. Samahani, nimeipata sasa. Ilikuwa pale pale Wakorintho wa kwanza 4, ilikuwa kuanzia 5. Wakorintho wa kwanza 4 kuanzia 5.
Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 5.
Naam.
Basi nyinyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana ambaye atayamulikisha yaliyosirika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo, ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu.
Basi nyinyi msihukumu neno. Naam. Hata ajapo Bwana. Naam. Na kuyadhihirisha. Naam. Ati kila mtu atapata sifa yake kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa hivyo wakati tunaishi kipindi cha mwisho, matumaini yetu ni kwamba tuweze kufikia mji mtakatifu. Lakini katika huo mji mtakatifu tunaambiwa kwamba kila mtu atapata sifa zake kwa Mungu. Kila mtu atapata sifa zake kwa Mungu. Kwa hivyo wacha niseme hivi, japo kuna dhiki duniani, lakini dhiki yetu, tunapopitia dhiki tunapata utukufu wa milele. Hapo hapo Wakorintho wa pili 4:16. 4:16. Kwa sababu gani niseme hivyo? Yesu alikuja ulimwenguni kuja kuokoa kile ambacho kiliopotea, ambaye alikuja kuokoa wanadamu katika dhambi zake. Yeye alipitia dhiki nyingi, na tutakuja kuangalia wakati wa dhiki yake miaka 30 akiwa hajaanza kazi. Miaka 30 ilipotimia akaanza kazi, akafanya kazi miaka 3.5, na kipindi hicho alikuwa anafanya kazi kwa dhiki nyingi, kwa sababu anasema katika Mathayo 8:20 kwamba viota ndege wa angani wana viota, lakini mwanadamu hana pa kulaza kichwa. Sasa dhiki ambayo alipitia kwa miaka 3.5 ilimpea utukufu wa milele ambao anaishi leo, kesho na hata milele. Sasa sisi tunaambiwa katika Wakorintho wa pili 4:16 tunaambiwa aje?
Wakorintho wa pili 4:16.
Naam.
Kwa hiyo hatulegei,
Kwa hiyo hatulegei,
bali ijapokuwa utu wetu
bali ijapokuwa utu wetu utu wetu wa nje unachakaa,
wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
siku, naam, 17,
17 inasema maana dhiki yetu nyepesi
maana dhiki yetu nyepesi,
iliyo ya muda wa kitambo tu,
ati dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda.
kitambo tu,
Kwa hivyo dhiki yetu ni ya muda kitambo tu,
yatufanyia utukufu wa milele,
yatufanyia utukufu ya
wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
uzidio kuwa mwingi sana. Kitu tunajifunza hapa, dhiki yetu itakuwa nyepesi, japo hiyo hali itakuwa mbaya ambayo italazimisha wengine kukana imani yao, lakini wale ambao watasimama imara hawatalegea na watapata utukufu wa nini? Utukufu wa milele. Sasa tukiangalia mitume wote waliuawa, mitume wote waliuawa, wakauawa, hawakufa kifo cha kawaida, lakini wengine walipitia mateso, wengine wakaumizwa, wengine wakafungwa jela, lakini baadhi yao waliuawa. Yesu pia tunasoma kwamba aliuawa kwa sababu haikuwa ya kosa la jinai, bali ilikuwa ya mafundisho ambayo ni ya Mungu muumba mbingu na ardhi. Sasa tuangalie Paul katika Wakorintho wa pili, Timotheo wa pili 4:7. Paulo amefungwa, ameshahukumiwa, anaenda kuuawa.
Lakini harakati yake ya kwenda kuuawa, anasema nimepiga vita vizuri, ambaye si rahisi. Yaani wewe unajua unaenda kuuawa, alafu unasema nimevipiga vita vizuri, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Wewe unafikiri hiyo jambo ilikuwa rahisi sana yaani ingekuwa rahisi sana kwa watu ambao wanaishi kipindi chetu hichi? Ama kutokea ghafla hapa mtu aseme uchague mambo mawili, imani au ukane imani au ukubaliane na mafundisho ambayo si maagizo ya Mwenyezi Mungu. Wengi wao watakana imani. Kwa mfano afungiwe hapa, ana chakula, hapo itakuwa mojawapo ya kukana imani, na tutaangalia kwa sababu kuna mmoja hapa alikana imani kwa sababu alikuwa amepitia hali ya shida, hali ya shida, na mfano wake unapatikana katika Luka mstari wake ni wa 4, Luka 4 mstari wa kwanza. Luka 4 mstari wa kwanza. Yaani pale Paulo anaenda kuuawa, lakini anasema anaweka kichwa chake kwenye shina la kukatwa, alafu anasema mwendo nimeumaliza, vita nimevipiga, imani nimeilinda. Ingekuwa rahisi kweli? Haikuwa rahisi. Na kipindi chetu kinakuja ambayo tumeambiwa jiwekeni tayari. Nipe habari katika Luka. Luka 1 mstari wake ni wa kwanza.
4 ama 1.
Luka 4 mstari wake ni wa kwanza.
Luka 4 mstari wa kwanza.
Naam.
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, kaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi.
Akijaribiwa na Ibilisi.
Na siku hizo alikuwa hali kitu,
Na siku hizo alikuwa hali kitu.
hata zilipotimia aliona njaa.
Aliona njaa. Aliona njaa. Sasa sikiliza. Siku 40 Yesu hali kitu. Saa hiyo alikuwa anakaribia kuanguka kwa sababu alikuwa ameishiwa nguvu kabisa. Ukisoma Desire of Ages. Alikuwa ameishiwa na nguvu kabisa. Alikuwa anakaribia kuanguka. Alikuwa anakaribia kuanguka. Sasa alikuwa anakaribia kuanguka, alafu sasa akaona jiwe. Ile jiwe kwenda kuiokota hivi, mjaribu anamjia, anamwambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, geuza jiwe liwe mawe. Geuza jiwe liwe mkate. Hicho kipindi Yesu ameishiwa nguvu kabisa, anakaribia kuzimia. Yaani ameisha yake yote. Lakini shetani anamtokelezea sasa. Hizi siku zingine zote hajapitia majaribu, lakini sasa imefika wakati anakaribia kuzimia, ile ameishiwa na nguvu, mjaribu anamjia, anamwambia, ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate. Au kwa sababu ya kuhukumiwa kifo. Lakini hebu sikiliza Waibrania 11:36. Waibrania 11:36.
Waibrania 11:36.
Naam.
Wengine walijaribiwa
Wengine walijaribiwa
kwa dhihaka na mapigo,
kwa dhihaka na mapigo, Naam.
na kwa
Kwa mafunzo,
mafundo na kwa kutiwa gerezani.
na kutiwa gerezani. Endelea.
Walipigwa kwa mawe,
Ati walipigwa kwa mawe akiwemo Stefano,
walikatwa kwa misumeno,
walikata kwa misumeno, walijaribiwa,
walijaribiwa, waliuawa kwa upanga.
waliuawa kwa upanga,
Walizunguka zunguka wakivaa ngozi ya kondoo na ngozi ya mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya.
Wakitendwa mabaya,
Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao,
Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao,
walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika
katika nyika, katika milima,
na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote
Komea tu hapo. Tumeangalia katika 36 na 37, kuna watu walikatwa kwa msumeno, kuna watu walipigwa mawe, kuna watu walipitia dhiki, Lakini mwisho wa siku yao hawakukana imani yao, waliuawa wakiwa na imani thabiti. Hawakukana imani yao. Lakini Mungu ni wa neema, ametuambia katika Wafilipi 4 mstari wake wa 6. Sikiliza. Kwa sababu kipindi kinakuja watu watakosa, wajua kila mtu atajaribiwa. Ukisoma Yakobo 1:12 na 14 ukiteremka, kila mtu atajaribiwa kulingana na tamaa yake. Lakini sasa sikiliza katika Wafilipi 4 mstari wake wa 6.
4 mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote,
Mungu anatuambia msijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno
bali katika kila neno,
kwa kusali na kuomba
ati bali katika kila neno tukue tunasali na kuomba.
na kuomba.
Hapa tumepewa tumaini. Tusijisumbue kuhusu chakula, tusijisumbue kuhusu mavazi, tusijisumbue kuhusu kwamba sisi tumefungwa ama tumehukumiwa kuuawa, bali tusali na kuomba. Hata Yesu alikuwa anafanya hivyo. Yesu alikuwa anafanya hivyo. Msaidia Waibrania 5 mstari wa 7, usikilize. Usikilize. Tumeambiwa tusijisumbue kwa neno lolote isipokuwa kusali na kuomba. Sasa sikiliza. Waibrania 5 mstari wake wa 7.
Waebrania 5 mstari wa 7. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule
awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
na kumtoa katika mauti. Na kumtoa katika mauti. Yeye katika siku za mwili wake aliomba Mungu akaweza kumtoa katika mauti na akatolewa. Huyo ni Yesu. Sasa kusema kwamba kuna watu watakana imani yao, wacha tuangalie hao watu. Sio hao watu, wajua mitume wote hawakukana imani yao, walikuwa na uwao, isipokuwa yule Yuda Iskarioti. Lakini hao mitume wengine hawakukana imani yao. Sasa sikiliza, kipindi kilikuja watu wengine wakakana imani yao kwa sababu ya dhiki. Walikana imani yao kwa sababu ya dhiki. Sasa tunaenda kusoma Pambano Kuu, ukurasa wa 115 ama page 115.1. 115.1. Tunaona kwamba kulikuwa na watu ambao ni wale walikuwa na hubiri Injili kweli kweli. Kipindi kile kulikuwa na Yohana Huss na Jerome na Wycliffe. Hao watu watatu walikuwa wameshikana kwa pamoja kuhubiri Injili. Lakini yule ambaye alitangulia kuuawa alikuwa Huss, John Huss, ambaye yeye alikuwa anaambiwa akane imani yake. Yeye hakukana imani yake, alisimama thabiti kwa kukana imani yake. Sasa nitasoma 110 DGC Great Controversy 110.2, alafu tutaenda pale 115.1. Wacha nitasoma tu. Mauaji mengine ya kuchoma moto yalikuwa yakifanyika huko Constance, Damu ya shahidi mwingine lazima ishuhudie kweli. Huyu sasa ni John Huss ashachoma. Jerome katika kuungana na katika kumtakia heri Huss katika kuondoka kwake. Sasa hawa ni mandugu watatu wameshikana kuhubiri Injili. Hali yake ya kuhubiri Injili, watu wanatengana, mwingine anaenda huku, mwingine anaenda huku. Jerome akaambia John Huss, akamwambia hivi, wewe katika kuondoka kwako, sikiliza vile alivyomwambia. Katika kuondoka kwake kwa ajili ya baraza, alikuwa anamsihi sana kuwa na moyo wa ushujaa. Huyu ni Jerome. Tutakuja kuangalia Jerome alifanya nini. Anaambia Huss kwamba alimsihi sana kwa moyo wa ushujaa na thabiti, akisema kwamba endapo ataanguka katika hatari yeyote, yeye atamsaidia. Na aliposikia habari za kufungwa na mtengenezaji habari, mwanafunzi huyo mwaminifu alijitayarisha kutimiza ahadi yake. Huyu ni Jerome amefanya nini? Anamwambia John Huss kabla auawe. Lakini ukisoma 111.1, sikiliza sasa, inasema hivi kifo cha Huss hakikuleta matokeo ambayo Wakatoliki waliyategemea. Uvunjaji wa heshima yake ilikuwa uamsha dhoruba ya hasira kali. Kwa hiyo kama njia ya salama zaidi ya baraza iliamua kumlazimisha Jerome ikiwezekana akane imani. Huyu Jerome akane imani badala ya kuchoma moto. Aliletwa mbele ya baraza akapewa nafasi ya kukana imani yake au kufa kwa kuchoma moto kwenye nguzo. Mwanzoni wa kufungwa kwake, kifo, kufungwa kwake, kifo, kuchoma moto kwenye nguzo, zamani. Kifo kingekuwa ni heri ikiunganishwa na mateso makali aliyoyapata, lakini sasa akiwa amedhoofika na ugonjwa, hali ngumu. Sasa hapa Jerome ashashikwa, ameshikwa akapelekwa gerezani baada ya John Huss kuuawa. Sasa kule gerezani akapata dhiki nyingi sana kwa kulingana kufungwa kwake, sehemu ambayo alikuwa amewekwa. Sasa akaletwa tena, akubali kukana imani au achomwe moto. Haya, sikiliza. Na hali ngumu ya gerezani na maumivu makali ya wasiwasi na taharuki, kutengwa na rafiki zake na kuvunjwa moyo na kifo cha Huss. Alivunjwa moyo na kifo cha rafiki yake Huss, hasa chachoma John Huss. Uvumilivu wa Jerome ulitoweka. Uvumilivu wa Jerome ulitoweka na akakubali kusalimu amri kwa baraza. Aliahidi mwenyewe kushikamana na imani ya Kikatoliki. Unaona sasa, yeye aliambia John Huss kwamba ikiwa hali ngumu itatokea, yeye atamsaidia. Lakini baada ya John Huss kuuawa, yeye akatafutwa akakamatwa kwa ajili ya kuhubiri kinyume cha Wakatoliki. Sasa huyu John Huss, Jerome akishafungwa na akapitia hali ngumu, amevunjika moyo, rafiki yake ashauawa kwa kuchoma moto. Sasa ashafungwa, ameletwa akiwa na mashida, maumivu makali, ako na wasiwasi na ako na pia Ako na wasiwasi kwa kuwa wameua rafiki yake. Huyu Jerome akaletwa sasa barazani, akane imani, akane imani ama achomwe moto. Lakini cha kushangaza, kulingana na hiyo mateso yote, Jerome akakana imani, akakubaliana na Wakatoliki. Sikiliza vile ilivyosema. Aliahidi mwenyewe kushikamana na imani ya Kikatoliki na kuridhia kitendo cha baraza cha kuyalahani mafundisho ya Wycliffe na Huss na kuziacha kweli takatifu walizofundishwa. Kwa hivyo hawa ndugu watatu walikuwa wamefundishwa imani ya kweli, wakayashika kabisa. Lakini sasa kwa ajili ya mateso na dhiki na kuuawa kwa rafiki yake, ilibidi ashikane na mafundisho ya Kikatoliki na kuyalahani, kulahani mafundisho ya Wycliffe na Huss. Akakana imani. Lakini hapo wakati alipokuwa amekana imani, sikiliza, wakati alikana imani alihisi uchungu kweli kweli, alihisi uchungu kweli kweli, akiwa na hali ya wasiwasi, akihangaika, amekana imani, rafiki yake aliuawa, lakini yeye amekana imani. Sasa naomba nisomee 115.1 Pambano Kuu. Sikiliza sasa. Sasa hii baada ya kukana imani yake, yeye alihangaika, alikuwa anajua ukweli zote za Biblia, lakini alihangaika baada ya kukana imani. Sasa hii ni mara ya pili ameamua liwe liwalo, hakani imani. Sikiliza vile alivyosema 115.1 Pambano Kuu.
Inasema hivi, maneno yake ya mwisho yaliyotamka,
Naam. Huyu ni Jerome. Sasa mara ya pili tena amekamatwa baada ya yeye kuvunjika moyo kwamba amekana imani na rafiki yake aliuawa. Sasa hii ni mara ya pili amehukumiwa kifo. Sasa sikiliza, soma.
maneno yake ya mwisho yaliyotamkwa huku miali ya moto ikimpanda, yalikuwa maombi.
Yalikuwa maombi, kitu ya kwanza yalikuwa maombi.
Bwana Baba Mwenyezi, alilia, unionee huruma
Unionee huruma,
na unisamehe dhambi zangu,
unisamehe dhambi zangu.
kwa maana unajua ya kuwa nimeipenda kweli yako siku zote.
Kwa maana umejua kuwa nimependa kweli yako siku zote.
Inasema sauti yake ilikoma,
Sauti yake, sikiliza, huyu ni mtu anachoma moto. Huyu ni mtu anachoma moto, mtumishi wa Mungu anachoma moto, lakini sikiliza, sauti yake ilikoma.
lakini midomo yake iliendelea kusonga katika maombi.
Midomo yake iliongezeka kusoma katika maombi.
Moto ulipokwisha
Moto ulipokwisha,
kufanya kazi yake, majivu ya shahidi
majibu ya shahidi
pamoja na ardhi waliopumzika yalikusanywa, na kama yale ya Huss yalitupwa kwenye Rhine.
Haya yote majibu yake na majibu ya Huss. Hawa ni watu wa Mungu, wahubiri Injili, walichoma moto na kutupwa katika Rhine. Huyu Jerome alikana imani, lakini baada ya kujua alikosea, akaomba Mungu sana akaweze kumsaidia. Mara ya pili hakukana imani, alikubali dhiki yote itatokea, kama ni kuchoma moto ako tayari, Kama ni kufanya nini, ako tayari. Wakati wa kuchoma kwake, yeye hakuwa na wasiwasi, alikuwa ameenda akipiga dua yake, akiomba Mungu akaweze kusikia kilio chake. Happy Sabbath. Happy day. Sasa tumeambiwa tujiweke tayari, na kujiweka tayari ni kwamba tuitetee imani hata kufa. Nisaidie Ufunuo 3:10, tusikie maneno fulani hapo. Ufunuo 3:10. Ufunuo 3:10.
Ufunuo 3:10 inasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu,
Naam, Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu,
mimi nami nitakulinda
mimi nami nitakulinda
utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote,
ulio tayari kujia ulimwengu wote,
kuwajaribu wakaao juu ya nchi.
kuwajaribu wakao juu ya nchi. Kwa hivyo kuna dhiki inakuja, lakini tunaambiwa sisi tushike subira ya Mungu ama maagano ya Mungu, ndiposa wakati wa kujaribiwa tusipitie hali ya ambayo itatukengeusha akili na kumwacha Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Wajua, hebu nisaidie Zaburi 37 mstari wake ni wa 19. Zaburi 37 mstari wake ni wa 19. Kipindi cha dhiki, kipindi cha majaribu kinakuja, ambao wale ambao watakuwa wamesimama thabiti katika neno la kweli, hakika wataangushwa na shetani. Na tumeambiwa katika Yohana 16:33 kwamba Yesu ameshinda ulimwengu. Sisi tujipe moyo, tutashinda, na tutashinda tukikaa katika neno la Kristo. Soma.
Hawataaibika
Hawa ni watu wa Mungu, wanaambiwa hawataaibika wakati wa ubaya.
wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba.
Ati siku za njaa watafanya nini?
Watashiba.
Watashiba. Watashiba. Hawa ni watu wa Mungu, wanaambiwa hawatataabika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba. Kwa hivyo sisi kile ambacho tumebaki nayo ni tujiweke tayari kusoma neno la Mungu kila siku, tukaweze kujua devices za shetani ama fikra za shetani, tukaweze kujipanga katika dhiki na majaribu ambayo yatakuja. Majaribu na dhiki ambayo yatakuja, kwa sababu tusipojiweka tayari na kusimama imara na kuweza kutetea imani yetu kweli kweli, tutaanguka katika majaribu ya shetani na kukana imani yetu kabisa. Na tumeambiwa mbinguni wenye wanaenda, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu watauteka. Wenye nguvu watauteka. Nisaidie kitabu kile cha ngapi? Kitabu kile cha Mathayo. Mathayo 24:22. Alafu tutaenda Isaya pia.
Mathayo 24:22.
Naam.
Na kama siku hizo
Na kama siku hizo, endelea.
zisingalifupizwa
Na kama siku hizo, Bwana Yesu anatuambia, na kama siku hizo zisingalifupishwa,
asingeokoka mtu yeyote,
asingeokoka mtu yeyote.
lakini kwa ajili ya wateule
Na kwa ajili ya wateule
zitafupizwa siku hizo.
zitafupishwa siku hizo. Tumeambiwa hizo siku zitafupishwa, lakini bado tukaambiwa tujiweke tayari, kwa sababu sisi tumefikiwa na mwisho. Sasa tujiweke tayari kwa sababu siku hizo ni za dhiki na majaribu mengi. Na kwa mfano tumeona hayo katika maandiko. Kwanza nisaidie Waibrania 3, Waibrania 3:13, 3:18, Waibrania 3:18.
3:18 kitabu cha Waibrania. Tena ni akina nani
Naam.
aliyowaapia ya kwamba hataingia katika raha yake, ila wale walioasi?
Rudi ni 2:18. Samahani. 2:18.
2:18 kitabu cha Waibrania.
Naam. Kwa sababu tumeambiwa katika Mathayo 11:29, Yesu anatuambia jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Kwa sababu siku zinakuja utalazimika wewe kukubali kuwa mpole, kwa sababu hata ukiwa na nguvu kiasi gani, ukiwa ndani ya Kristo, Kristo ndiyo nguvu yako. Sasa sikiliza, Yesu alituambia aje katika Waibrania 2:18. Waibrania 2:18.
2:18. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa,
Naam. Yesu mwenyewe aliteswa alipojaribiwa,
aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa.
Aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Hapa Biblia imetuambia kwamba Yesu aliteswa wakati wa kujaribiwa kwake. Yeye mwenyewe anaweza kutusaidia wakati wa kutujaribiwa sisi, yeye atatusaidia. Ndio maana ukisoma katika Wafilipi 4:13 ambaye anasema nayaweza yote kwa yeye anitiaye nguvu. Naweza yote kwa yeye anitiaye nguvu. Kwa hivyo tukiwa ndani ya Yesu, sisi tunatiwa nguvu na Yesu, kwa sababu yeye alijaribiwa na akashinda. Na akashinda. Sasa saidie Yohana 15 mstari wake ni wa 7. Yohana 15 mstari wake ni wa 7.
Yohana 15 mstari wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu
Ninyi mkikaa ndani yangu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Naam. Nanyi.
Mtatendewa.
Kwa hivyo tumeambiwa kwamba sisi tukikaa ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Hebu rudia andiko. Rudia.
Inasema, nanyi mkikaa ndani yangu
Nanyi mkikaa ndani yangu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtapewa, mtatendewa.
nanyi mtapewa na mtatendewa. Sasa tumeambiwa kwamba tukikaa ndani ya Yesu, wajua kuna kukaa ndani ya Yesu kimawazo, lakini tukikaa ndani ya Yesu kimaandiko ama kimafundisho ya Yesu, sisi tuombalo wakati wa dhiki ama kujaribiwa tutatendewa. Sisi tunapoomba wakati wa majaribu yote au wakati wa dhiki ya kuweza kututenga na Mungu, yeye atatusaidia, kwa sababu yeye awezaye kututoa Katika dhiki ya mwovu shetani. Kuna nukuu nilikuwa natafuta hapa ambayo ilikuwa inasema wale ambao wanaongojea Yesu mara ya pili, lakini nitaipata. Nisaidie Wakorintho wa pili. Wakorintho ni wa pili 13 mstari wake ni wa 8. Wakorintho wa pili 13 mstari wake ni wa 8.
Inasema hivi: maana hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha kweli,
Maana licha tunapewa nguvu na Yesu, hatuwezi kutenda neno lolote kinyume na kweli,
bali kwa ajili ya kweli.
bali kwa ajili ya kweli, bali kwa ajili ya kweli.
Ya kweli.
Kwa sababu tumeambiwa, ninyi mkikaa katika neno langu, ninyi mkikaa katika neno langu, yeyote mtakaloliomba mtatendewa. Sasa watu wa Mungu, kile ambacho ningeweza kusema ni kwamba watu wajiweke tayari kwa kusoma neno la Mungu, kwa kusoma neno la Mungu, kwa sababu wakati unaposoma neno la Mungu, hapo ndipo unapofunguka akili na kuweza kujua mitego za shetani, mitego za shetani, kwa sababu wale waliomwamini Yesu Kristo walipitia dhiki. Wale walioamini Yesu Kristo walilazimika hata kuharibu wakati wao ili wapate matumaini ya milele ambayo ni uzima wa milele. Hawa watu nisome kitabu gani ile, Zaburi, Methali 25:25. Wajua sisi tumesaidiwa kuweza kusoma Biblia kwa lugha ambayo tunaweza kuielewa, lakini kuna watu walilazimika kutafuta Biblia na ukweli zake. Sisi tumejaliwa, tuko na simu ambayo tunaweza tumia kutafuta mambo mengine, lakini watu wengine walilazimika kutembea miguuni kutafuta ukweli. Ukisoma 25:25 Methali, nipe habari 25:25.
Kama vile maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu,
Kama vile maji baridi kwa mtu mwenye kiu.
ndivyo ilivyo habari njema itokayo katika nchi ya mbali.
Naam. Ndivyo ilivyo habari njema inayotoka nchi ya mbali. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Kwa hivyo hapa tunaona kwamba habari njema inatoka nchi ya mbali, kwa sababu Yohana 3 mstari wa kwanza, Yohana alikuwa anatuambia kwa tubuni na kuiamini Injili kwa sababu wakati umekaribia. Yesu vile vile katika Marko 1:14 akatuambia tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sasa sisi akakuja akatuambia tujiweke tayari. Ina maana hawa ni watu ambao ni watu wa Mungu, wanafaa kujiweka tayari kwa sababu ya mambo ambayo yatakayotokea duniani. Na tumeambiwa katika Marko 16:15 kwamba tubuni. Inasema, acha nisome tu. Inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminie na kubatizwa ataokoka. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Na sasa kuna wale ambao watakuwa wamebatizwa kweli na ni kama watakuwa wameoga, kwa sababu hawako imara katika imani yao. Wao wanakengeusha, hawako tayari kusoma Biblia wakaelewa, hawako tayari kuelewa makusudio ya Mwenyezi Mungu katika ukombozi. Na tunaambiwa tujiweke tayari ili dhiki itakapokuja tutakuwa tayari kwa kile ambacho kitakachotokea, kwa sababu hatujui wakati ambapo Bwana Yesu atakapokuja, iwe ni usiku iwe ni mchana. Ndio maana tukaambiwa tujiweke tayari, kwa maana siku zinakuja ambazo zitakuwa mbaya sana. Happy Sabbath. Natumai tumebarikiwa kwa hilo kwamba tukaweze kujiweka tayari. Sijui naweza pitisha muda ama naweza endelea.
Saa 7 sasa pita dakika 2.
Naam, asante. Sasa wacha niwasomee andiko moja hapa. Yeremia 30 mstari wake wa 15. Yeremia 30 mstari wake wa 15.
Inasema hivi: Mbona unalilia maumivu yako?
Naam. Mbona unalilia maumivu yako?
Hayaponyeki maumivu yako.
Naam.
Kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako,
Kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako.
Kwa sababu dhambi zako zimeongezeka.
Naam.
Nimekutenda haya.
Nimekutenda haya. Kwa hivyo ukisoma hiyo andiko inasema kwa sababu inasema, alafu nifungulie Kutoka 15:26. Inasema hii, mbona unalilia maumivu yako huyaponyeki? Maumivu yako kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zimeongezeka, kwa sababu dhambi zako zimeongezeka, nimekutenda haya. Kwa hivyo kuna watu ambao kipindi cha mwisho watakuwa na dhiki ya shida ambao wao watakuwa wametenda wao wenyewe, ambao hawakuyatubia ama kutubu kabla ya mlango wa rehema kufungwa, kwa sababu mlango wa rehema utakapofungwa, dhiki itaanza na watu wa Mungu watajulikana. Watu wa Mungu watajulikana hata tukiwa hapa hivi, tutajua tu watu wa Mungu kweli kweli, kwa sababu dhiki yenyewe itaonekana wakati mapigo saba itakayomiminwa katika watu. Hapo ndipo itajulikana bifu na bichi, wapi watu wanatumikia Mungu wa kweli na wapi watu wanatumikia Mungu ambaye si wa kweli. Soma hapo 15:26 ni tumalizie.
15:26 kitabu cha Kutoka.
Naam.
Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake
Na kutega masikio uzasikie maagizo yake
na kuzishika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote
niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Naam. Kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kwa hivyo kuna dhiki ambayo watu watatiwa, ama ugonjwa ama maradhi ambao watu watatiwa, lakini licha ya kutiwa watakuwa hawajafuata mafundisho ya Mungu wao, watakuwa wamefuata, hawakuwa wamejipanga kabisa katika neno la kweli ya Kristo, hawakuwa wamejipanga kwa kusoma neno la Mungu. Ndio maana Mungu akasema kama utakubali kutii sauti yake na kufuata mafundisho yake, majaribu na dhiki haitakupata, kwa sababu tumeangalia mtu atajaribiwa kulingana na tamaa yake. Majaribu yangu na majaribu ya wenzetu haitakuwa ya kufanana. Hatutajaribiwa na majaribu ya kufanana, bali kila mtu atajaribiwa na kulingana na tamaa ya moyo wake, na mkaweze kubarikiwa. Amani ya Mungu ikaweze kuwa pamoja nanyi. Tunyenyekee kwa ombi.